Miss Simba Aggy Dan, mambo fresh mzima bana.
Mambo vipi? Fresh kabisa.
Huku sio sentimita chache tunaweza kusema na eneo ambalo unaishi, lakini tumeona bwana limepokelewa kwa ukubwa sana jambo lenu. Kama siku chache kufika kwenye mchezo, hali ni inakupa taswira gani kuona watu wamejaa namna hii?
Hii ni hamasa. Hamasa kwa wanasimba, na umeona hapa tu leo mashabiki wamejitokeza kwa wingi, watu wamekuja wengi na ni watu wametoka katika matawi mbalimbali, sehemu mbalimbali katika sehemu mbalimbali Dar es Salaam hii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho tunakichukulia kwa ukubwa sana. Na kama sisi kama wanasimba na imani kwamba siku ya tarehe 17 tutajitokeza kwa wingi sana na tutafanya vitu vikubwa sana.
Baraka ya Simba hii kimbunga nini hicho?
Hii inasafisha hali ya hewa, inasafisha vitu vichafu vichafu ambavyo vipo zilivyozagaa zagaa. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu wa kuelekea kwenye gemu yetu ya tarehe 17. Kwa hiyo tunaamini kwamba gemu yetu itakuwa nzuri na itakuwa ya baraka. Kama unavyojua tarehe 17 kutakuwa na usomaji wa Qur'ani, mashindano I think ya Qur'ani pale. Alafu pia ni siku ya Pasaka, ni siku ambayo ni takatifu iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Simba wataenda kupata ushindi mkubwa na ushindi ambao utatufanya sisi tukamaliza mechi yetu Dar es Salaam kabla ya kwenda Afrika Kusini.
Maanake siku hiyo itakuwa ni mechi ya baraka, kwa maana inaanza Kuruani inakuja Pasaka, maanake siku ya Pasaka. Kwa hiyo tuseme kiujumla ni sikukuu siku hiyo.
Siku hiyo ni sikukuu, ni siku ya burudani, ni siku ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ameibariki hiyo siku. Simba anapata ushindi mkubwa sana ambao utamfanya aweze kuqualify kwenda hatua ya nusu finali. Sisi nusu finali tunaianzia kwa Mkapa.
Shukrani sana.
Asante.